Wa kumzuilia mshukiwa mkuu wa mauaji Timothy Kiptanui Kitai almaarufu Cheparkach ambaye amekuwa akitafutwa kwa madai ya misururu ya mauaji katika eneo la mlima Elgon, Kaunti ya Bungoma. Na kama anavyoarifu mwanahabari Elvis Kosgei, Cheparkach anadaiwa kukamatwa hapo jana na aliyekuwa naibu wa chifu katika sehemu ya Kiplombe, kaunti ya Uasin Gishu.
Wingu la sitofahamu limeendelea kugubika uwepo wa Timothy Kiptanui Kitai kwa majina ya majazi Cheparkach ambaye anadaiwa kukamatwa jana katika eneo la Kamagut, kaunti ya Uasin Gishu. Cheparkach ambaye ni mshukiwa mkuu wa mauaji kule mlima Elgon alikuwa anatafutwa na polisi kwa siku nyingi, huku polisi wakiahidi kumzawidi shilingi milioni 1 yeyote atakayempata. Na kwa taarifa ya pekee KTN News imempata aliyekuwa naibu wa chifu wa kata ya Kiplombe ambaye anadaiwa kumtia mkononi mshukiwa huyo.
Tulipokuwa karibu tufike kwa mto huo kale ka stream, kukawa kuna watu wawili wameketi wamekalia kwa jiwe. Mzee mmoja ambaye nilimtambua ni mzee wa mtaa anaitwa Jackson Seurei, alikuwa anaongea na huyu jamaa, na kitambo sasa tumfikie tu hivi, jamaa huyu akaamuka akaanza kutembea kwa mguu. Alikuwa na bag na jacket ya black na jamba pia ya black. Kwa hii bag yake kulikuwa na vifaa vyake ndani. Akaniambia kwamba yeye ni mtu kutoka Uganda. Nikamwambia basi kama unatoka Uganda uko na kitambulisho? Akaniambia ana kitambulisho. Badala ya kunitolea kitambulisho akanipea karatasi nyingine hivi imeandikwa NSIS, but ni document ya Uganda.
Baada ya kumsaili Cheparkach kwa muda mrefu, mshukiwa anadaiwa kuchana mbuga, hivyo kumjuzu Kosgei kumwandama.
Ile ujuzi ambaye niko nayo nikafanikiwa kuweza kunasa huyu jamaa, nikamkalisha chini, na ikakuwa bahati mzuri alikuwa na mkoba ambao ulikuwa na mshipi ambao ulikuwa tight. Nikaweza kukata huu mshipi nikamfunga nao, nikarudisha mikono nyuma, nikafunga mikono yake nyuma, then nikaweza kumpandisha kwa pikipiki nikamsukuma mpaka baharini police post.
Baadaye anadaiwa kufikishwa katika kituo cha polisi cha Eldoret ambapo anadaiwa kutoroshwa asubuhi ya kuamkia leo hadi makao makuu ya upelelezi DCI jijini Nairobi.
Jamaa akainterrogatiwa sasa, akasema kweli yeye vile ameingia kwa mikono ya serikali anaona ni vizuri ajisalimishe. Akajitambulisha kama yule ambaye alikuwa kule pande za Mount Elgon, ambao walikuwa wanahusika na ile maneno ya uuaji wa watu katika Mount Elgon.
Wadau wa usalama katika kaunti ya Uasin Gishu wameendelea kupiga kimya kuhusiana na alipo mshukiwa mkuu wa mauaji wa mlima Elgon, lakini duru za kuaminika zikiashiria anahojiwa ili kutoa taarifa muhimu kwa majasusi. Elvis Kosgei, KTN News, kaunti ya Uasin Gishu.